Katika mchezo ambao umemalizika. Safu ya ulinzi ilionyesha kuwa na makosa mengi. Makosa yale tumeadhibiwa na wapinzani wetu.
Pengine mchezo wa leo labda umekuwa tofauti na mlivyotegemea. Mlisema walikuja Biashara mkafunga, wakaja Simba mkatoka nao sare. Mchezo wa leo kitu gani ambacho kiliwapelekea mkapoteza? Lakini pia wachezaji wako tumemwona Ibrahim Ami mlimwanzisha lakini anaonekana na majeraha.
Niseme tu mchezo wa mpira ni mchezo ambao unachezwa na binadamu. Hakuna binadamu ambaye hana madhaifu. Kwa hiyo safu ya ulinzi yetu imecheza chini ya kiwango na wenzetu wamepitia makosa yetu, wametuadhibu. Kwa hiyo nikili tu ni swala la mwalimu sasa kuona nini kifanyike, makosa ambayo yamejitokeza leo kuweza kufanyia kazi ili baadaye tuweze kurudi kwenye ubora wetu.
Ubora wa Yanga umeuona wapi leo?
Hao wametumia makosa yetu kupata magoli. Kwa hiyo niseme tu makosa yetu sisi yametugharimu. Yanga wamechukulia kupata ushindi makosa ambayo yamefanywa na safu ya ulinzi.
Lakini Tobias, umefungwa na timu bora.
Ni kweli moja ya timu bora ambayo inaongoza ligi hivi sasa, kwa nikili inafanya vyema kwenye ligi.